Katika swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza this week ni kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea baina ya Tessy Chocolate pamoja na Aslay, yaani baby daddy wake, na hii ni baada ya Tessy kuweza kufanya tangazo ambalo lina promote issue ya Aslay. Tutaiangalia hiyo promotion halafu wewe mwenyewe utajiuliza, je, Chocolate Tessy ni kweli ana mahusiano tena na Aslay ama anatoa tu support kwa baby daddy wake? Kama unavyoona katika hii video, Tessy Chocolate yuko na mtoto wake. Of course, kwanza nimependa hii outfit sana kwa sababu ni outfit ambayo imekaa Kiafrika, outfit ambayo inamtambulisha binti wa Kiafrika, sawa eh? Katika hii clip anaonekana Tessy Chocolate akisikiliza wimbo wa zamani sana wa Aslay, wimbo ambao ndio uliomtambulisha kwenye game. Na hapa yuko na mtoto wa Aslay, yani ni baby mama wa Aslay pamoja na kabebi ka Aslay ndio walikuwa wanaucheza huu wimbo. Sasa mwanzo watu wakawa hawajaelewa kwamba what's going on here, na wali change outfit alafu kukawa na kanga pale nyuma.
Hakikisha nasikiliza zile ngoma zote 100 za Baby Daddy, ama vipi? Nitakuwepo hapo, wewe unakosaje?
Okay, I hope sasa mmeelewa na mmepata taswira ya kwamba ni kitu gani ambacho Tessy Chocolate alikuwa anajaribu kukipromote hapa. Of course amezungumza kwenye video na caption yake inasomeka kwamba hebu msimuangalie Tessy Chocolate, nyie mwangalieni huyo binti mrembo, sijui hata anaitwa nani, kama mnamjua mtage please. Kaua sana kwenye hii video, shukrani bosi wa Mono, I say mmejua kuni surprise sana. Karibu Warehouse, miaka 10 ya Bongo Flava ya Icon Aslay. So Aslay ana event yake ambayo atatimiza miaka 10 katika muziki huu wa Power kizazi kipya. Nafikiri wale likaletu wale mnakumbuka wakati tunamaliza maliza shule ndio Aslay naye alikuwa ameingia kwenye game. Kama wewe wa tisini tisini unanielewa, lakini kama wewe ni wa 2000 basi kaa kwa kutulia. Tuliza komwe.
Vipi jamani, wazima, mnaendeleaje? Tukiwa tunaelekea katika kusherehekea miaka 10 ya Aslay, jamani, kanga yangu imeshanifikia na niko tayari kabisa. Mnajua jamani, mimi ni shabiki wa Aslay kindakindaki, yaani mpaka niliwahi kujitangaza, ushawahi kuona? Kwa hiyo tarehe 30 ya mwezi huu atakuwa anatimiza miaka 10 katika career yake, na nimesikia kwamba atakuwa pia anasherehekea nyimbo 100 za kwake. Mi siwezi kukosa, na kanga ndio ishanifikia jamani. Hello, hello.
Watu wamezoea kuona kwamba wazazi wakiachana mara nyingi wanakuwaga na ugomvi, hawapatani, hawaongei, wanatukanana, lakini wameshangazwa na kitendo cha Tessy kuweza kuposti hiyo promotion kwa ajili ya baby daddy wake, ambapo anatarajia kwenda kufanya hiyo event yake na ameifanya kwa ubunifu mkubwa. Na kama ume notice ni kwamba Tessy siku hizi amekuwa akifanya viclip clip vingi katika ukurasa wake wa Instagram. Afu hii imeanza baada ya Tessy kupunguza mwili. So hatujui what is exactly ambacho kimemfanya Tessy kupungua. So watu wengine wanasema ni puto, hivyo kila mtu anazungumza la kwake, na wengine wanasema kapendeza, wengine wanasema kaboa, lakini hiyo sio kazi yetu. Kazi yetu si ni kuona tu amependeza, kitupostia picha nzuri, basi tuna enjoy, au sio? Sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba inakuwaje Tessy amewezaje kuposti promotion kama ile bwana, watakuwa wamerudiana. Unajua kuna kuwaga na hizo. Lakini for the record ni kwamba Tessy pamoja na Aslay hawajawahi kuwa na ile vita ya mtandaoni, ile vita ya kweli kweli, balaa mtandaoni, vurugu mechi. Mambo yao wamekuwa wakiyamalizaga kimya kimya, na ndio maana watu wengi hawana details za kutosha kuhusiana na mahusiano ya Tessy Chocolate pamoja na Aslay. Of course walikuwa ni wapenzi wakapata na mtoto, lakini kwa sasa hivi mahusiano walionayo it's just a parents wanalea mtoto wao na wanafanya maisha yao kila mmoja kwa nafasi yake. Hakuna mmoja yoyote aliyeweza kumwanika mpenzi wake wa sasa hivi, lakini kila mtu amekuwa akiendelea na maisha yake kwa heshima na adabu. Na hii imesaidia pia hata Tessy kuweza kuwa na roho nyepesi ya kuweza kumsupport baby daddy wake. Si mnaona jamani, tujifunze kidogo kutoka kwa watu kama hawa ambao wanaamua kuishi maisha yao kwenye private kuliko wengine wanakuja kugombania mitandaoni. Mwisho wa siku kila mtu anajua kinachoendelea, so hamwezi hata siku moja kuja kusapotiana kwa sababu unaanza kujiuliza kwamba mimi nilimtukana, sasa leo naanzia wapi kumsupport kwenye public? Watu si wataniona kichaa. Lakini kama mnagombana, sio kwamba wagombane, of course watu wanagombana kwenye issue kama hizi, lazima kuna sintofahamu mbili tatu zinatokea, lakini Wanapoamua kuzisolve wenyewe huko huko private inakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu wanapunguza ile attention ya watu kuweza kuwafuatilia kila siku, kuweza kujua nini kimetokea, huyu kaenda wapi, kaongea na nani, kafanya nini, unajua zile scandal mbili tatu. So hii kitu imewasaidia sana Tessy Chocolate pamoja na Aslay, na binafsi mimi napenda sana kuwapongeza kwa hili kwa sababu wameonyesha mfano mzuri sana kwa vijana wa sasa hivi. Of course hili limekuwa ni janga la taifa la kuachana, mara nyingi watu wanazaa na wanaachana na single parents wamekuwa ni wengi kweli kweli, lakini wanaishi vipi? Mnaelewa eh? Sasa Tessy Chocolate pamoja na Aslay wameonyesha mfano mzuri sana wa kuigwa kwa sababu wameonekana wakiwa wanaishi vizuri kweli kweli. Bwana Tessy na Aslay hawana uadui wa aina yoyote, wanasapotiana kama hivyo.
Eti nafsi katoboa.
Kwa hiyo hii inarahisisha sana kuweza kuconfuse wale wambea ambao wanatamani kuona labda Tessy apatane na Aslay, kuna moja mbili tatu mbilinge nyingi, ina confuse my haters, sio? Unanielewa eh? Na kila mmoja anakuwa anaendelea na maisha yake vizuri bila stress, na good thing, yani kubwa kuliko ni kwamba mtoto anakuwa yuko katika afya ya akili nzuri. Hakuna kitu kibaya kama mtoto kushuhudia maugomvi ya baba na mama wanagombana hadharani na nini, alafu mkumbuke pia internet inatunza sana kumbukumbu. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo vinapostiwa, kwa mfano mdogo tu tuangalie, kuna ugomvi ambao umetokea baina ya Gigy Money pamoja na baby daddy wake, alafu ukaenda kwenye Instagram ule ugomvi ukapostiwa, walijirekodi wenyewe na clip zikaenda mtandaoni. Maira akikua kesho na kesho kutwa atakuja atakuta zile clip. Sasa unadhani ni nini hapo ambacho kitafuata? Ni taswira gani ambayo mtoto atakuwa nayo kuanzia kwake yeye mwenyewe mpaka kwa watu wengine watakao kuwa wanamzunguka? Kumbuka kwamba anakuwa na kizazi kinachomzunguka kinakuwa. Kwa sisi tutazeeka and then watoto wetu watakuwa wakubwa na wao wataanza kutumia Instagram. Wakati huo sisi tumesha retire kwenye masuala ya mitandao, and then wanaanza kuwatakiana wenyewe kwa wenyewe, ndio maana mamako alifanya hivi, ndio maana babako alifanya hivi. So in that case tunatakiwa kuwa makini sana na vitu ambavyo tunavifanya leo kwa manufaa ya watoto wetu hapo baadaye. Yani make sure unajali sana future ya mtoto wako katika afya yake ya akili kwenye bullying za watu huko mbele, kwa sababu wewe mwenyewe sasa hivi upo na unaona jinsi ambavyo watu wanabully watu mitandaoni, unaona jinsi wewe mwenyewe pia sometimes ambavyo unapitia katika situations ambazo sio nzuri, na yote tu ni kutokana na mitandao ya kijamii. Sasa ndugu zetu hawa wamekuwa mfano mzuri sana wa kuiga. Of course sio hawa tu, wapo wengine wengi tu ambao na wenyewe pia wameamua kuweka maisha yao ya mahusiano na baby daddies zao private. Mfano Hamisa ameamua kuto kuzungumzia chochote kuhusiana na matunzo ya mtoto wake ambaye amempata na Diamond Platnumz. Unadhani kwa nini Hamisa sio mropokaji ama sio mpostiji? Manake huwezi kumkuta Hamisa ameingia live anaanza kusema Diamond amtunzi Dylan. No, huwezi kumkuta yuko kwenye interview anasema Diamond hivi Diamond vile. No, anajua kwa nini anafanya hayo yote, kwa sababu anajua kuna kesho yake na kuna kesho ya mtoto wake. So in case lolote limetokea, basi mtoto wake atakuwa safe katika mikono ya mitandao, na hata kama atakuwa na mambo ya kujibu yatakuwa ni machache sana, sio kama ambavyo watu wengine wamekuwa wakipublish each and everything kina happen kwenye masuala yao ya co-parenting. Unajua hiyo ni kitu kigumu sana. Of course ni ngumu kweli, lakini inahitaji hekima na busara ya hali ya juu kuweza kuihandle hiyo situation, na hiyo ndio kitu ambayo Tessy ameweza kuifanya. Of course mara nyingi kina mama ndo tunakuwaga na matatizo sana, tunaongea sana bwana, tunawachamba sana baby daddies, na sometimes inakubidi uongee kwa sababu unakuwa unaona unaonewa, umeachiwa mzigo wote, mtoto usomeshe, umlishe, umvishe, akiumwa ni wewe, babake hana habari. Lakini Tessy Chocolate hajachagua violence. Tessy amechagua amani, na kwa kuwa ameona kwamba yeye mwenyewe anaweza kumudu mtoto na anaweza kujimudu, hajaona sababu ya kuweza kumwattack baby daddy, kumsema na nini. So hii inaonyesha taswira nzuri sana kwa kizazi kijacho. So labda tungepata kuiga kwenye hili ingekuwa ni vizuri zaidi kuliko kuendelea kuiga yale mambo ambayo yasiyofaa. So guys, mimi sina la ziada na kongole sana kwa Tessy Chocolate, lakini pia tunasubiri kuweza kuona miaka 10 ya Aslay kwenye game hiyo event. Nitakuletea A to Z. Make sure tu unaendelea kubaki na sisi kwa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bonyeza alama ya kengele, turn on hiyo bell notification ambayo itakuwa inakuletea ujumbe kila wakati ambao tutakuwa tunakuletea habari mpya. Sina la ziada, bye bye.